Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na familia ya Paula. Wamekuja bwana na wao kutia neno hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa ya mtoto wa Paula na Marioo. Wao pia wameweza kufunguka kwamba je, kwa mtazamo wao kama familia mtoto kafanana na nani? Mtoto kafanana na baba, mtoto kafanana na mama, mtoto kafanana na nani kwa mtazamo wao? Na hapa maoni yao, hii akaja akasema kwamba jamani, katoto kazuri kweli kweli, kamefanana na mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba amefanana kweli na bibi yake jamani, kwa sababu kwamba huyu mtoto ni mama yake mtupu, amejizaa mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mtoto ni Paula mtupu mpaka alivyobinua midomo, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba Paula Marioo alivyo mbaya jamani, huyu mtoto bora amefanana na Paula. Huyu akaja akasema Paula ni mzuri na mtoto wake pia ni mzuri. Hongera sana Paula, umezaa mtoto mzuri. Huyu akaja akasema mtoto mrembo sana, kwa sababu kwamba Paula jamani amefanana sana na mtoto wake, kwa sababu kwamba amefanana na wote. Huyu akaja akasema Paula, huyu akaja akasema kwamba amefanana sana na Kajala, kwa sababu kwamba mbona amefanana sana na mwingine pia akaja akasema kwamba yani huyu mtoto kafanana kweli na mama yake mtupu yani. Kwamba bwana mtoto amefanana kweli na mama yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba mama yake mtupu, kwa sababu kwamba karembo bibi yake mtupu, kafanana na bibi yake, kwa sababu kwamba jamani Paula mtupu, mashallah, na umeweza dada. Katakuwa kana wivu haka jamani kama mama yake, ila ni kazuri hatari. Kamdomo kama ka Paula. Kama Paula kama babake tu pia ni mzuri. Kwa sababu kwamba hadi mdomo kama Paula jamani, hadi raha. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kafanana kweli na bibi yake Kajala. Huyo akaja akasema pia kwamba katoto kana tunyali mapema hivi jamani, alafu bibi yake mtupu. Huyo akaja akasema pia kwamba mnaweza sema ananyari, kumbe mwanga wa kamera unasababisha macho yake yanafanya hivyo. So hapa yeye amefafanua kwamba wanaweza watu wakasema kwamba mtoto ananyari, lakini kumbe ni mwanga wa kamera ndo nasababisha macho yake yanafanya hivyo. Huyo akaja akasema Paula kajizaa. Huyo akaja akasema katakuwa kama mama yake, kwa sababu kwamba yani huyu mtoto ni Kajala mtupu. Kwa hivyo kuna watu wanasema mtoto kafanana na Kajala, kuna watu wanasema kafanana na Paula, kwa sababu kwamba kichwa cha Kajala mdomo kwamba kichwa cha Kajala mdomo kuangalia macho kafanana na Paula, pua ya Omari, anasema ila ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mtoto kafanana sana Wema kafanana sana na huyu mtoto, anasema Allah atampatia wa kwake soon. Akaja akasema jamani, kamefanana kweli na Paula hadi kunyali kashajua kama mama yake, kwa sababu kwamba amefanana sana na mama yake jamani, kwa sababu kwamba katoto kadogo kashajua kutunyali jamani, wewe uogopi? Akaja akasema pia kwamba da mpaka raha Paula kabisa. Akaja akasema pia kwamba yani kafanana kweli na mama yake, ananyali kama mama yake, kwa sababu kwamba rangi ya mama yake sura babake, anafanana kweli na Marioo, cute little girl. Yakasema kwamba makazuri mashallah jamani, kamerithi kwa mama yake kulembua, kwa sababu kwamba mdomo wa Paula kabisa mpaka kunyali kanajua udogo wote huo. Kwa sababu kwamba nakumbuka babu yake Amara P-Funk Majani alikataa kuhusiana na huyu mtoto kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema kwamba mtoto uso wa Marioo ila mdomo na macho ni rangi ya mama yake kabisa. Huyu akaja akasema kazuri kweli kweli, lakini sasa kanatunyali. Huyu akaja akasema kwamba mdomo kama li mama yake. Huyu akaja akasema kwamba kajizaa mwenyewe Paula mtupu. Huyu akaja akasema Paula mtupu Paula. Huyu akaja akasema kajeuli haka katoto, mdomo anavyoweka anatunyali, anatuonaje kwani? Twendeni tukadai fidia, mtoto mdogo hawezi kutuangalia hivyo. Kwa sababu kwamba mbona kamefanana kweli na Marioo, ila kafanana kweli na mama. Huyu akaja akasema Marioo 100%. Yakaja akasema kwamba mtoto mzuri, kwa sababu kwamba achukue but no matendo. Kwamba bwana mtoto achukue kila kitu kwa Paula, lakini asichukue matendo ya Paula. Kwani Paula na matendo gani jamani? Maana Paula tu yuko vizuri, ndio maana hata Marioo mtu Tokea kumpenda akamzalisha, na sasa hivi maisha yanaendelea. Mwingine akaja akasema mtoto wa Paula macho na mdomo ni mama yake, pua ya baba. Mwingine akaja akasema yani kweli kabisa pua ya baba, kwa sababu kwamba kafanana hadi kubinua midomo akaweka emoji ya kucheka, kwa sababu kwamba ndio anatuonesha hana dharau, kwamba ndio anatuonesha hana dharau, ni maumbile yake. Okay, kwamba kupitia huyo mtoto maana yake inaonesha kwamba Paula si kwamba anavyofanya vile kunyali na nini kwamba waga na dharau, bali ni maumbile yake jinsi ambavyo alivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Paula mtupu aisee, mpaka mapozi. Huyu akaja akasema kwamba hataki kuangalia watu. Huyu akaja akasema kwamba kadomo kama mama yake vile. Huyu akaja akasema kumekucha na makucha yake. Huyu akaja akasema huyu mtoto kafanana kweli na Amber Lulu. Huyu akaja akasema woi, kwa sababu kwamba mtoto wa Paula mtupu yani. Kwa sababu kwamba dogo kazaliwa tu anaanza tayari na mapozi hivi. Kwamba bwana huyu mtoto ana mapozi kwelikweli kama vile mama yake. Kwa sababu kwamba bora alivyofanana na mama yake, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba kafanana na mama yake Amara, kwamba kafanana na mama Amara hatari, maji hufuata mkondo. Huyu akaja akasema yani huyu mtoto ni mama yake mtupu yani. Kwa sababu kwamba kafanana na mama yake hatari. Huyu akaja akasema mama hadi mdomo. Kwa sababu kwamba tunajua unataka tuseme kafanana na msanii mkubwa, anasema hatusemi ng'oo. Huyu mtoto ni wa MARIOO. So maana yake huyu hapa anasema kwamba kwa kusema huyu mtoto kafanana na nani, huyu hapa anahisi kwamba kitu ambacho watu wanakitaka ni kwamba huyu mtoto aanze kumfananisha na Rayvanny Vanny Boy. Lakini huyu hapa akasema hapana, hatuwezi tukasema kwamba eti kafanana na Rayvanny Vanny Boy. Ng'o. Haya bwana. Sasa kafanana na nani? Kafanana na wazazi wake. Huyu akaja akasema pia kwamba tuna kana turembulia hatari. Huyu akaja akasema unataka tuseme kafanana na msanii gani mwingine zaidi ya babake? Akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana waja wanachokitafuta ni chokochoko ya maneno. Eti mtoto kafanana na nani? So huyu hapa ndo hoji kwamba wewe unataka tuseme amefanana na nani zaidi ya babake? Of course. Huyu akaja akasema kwamba mbona amefanana kweli na Paula? Mbona kafanana kweli na Paula hadi kila kitu aisee. Yeah, of course. Wanasema ndo ile wanasema kwamba vya kurithi huzidi. Haya bwana.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts